Tulikuwa na somo lililosema kusambaza roho za uzito. Sema roho za uzito. Kuzisambaza maana yake kuzivunja, kuzikemea, kuziharibu, kuzifukuza. Na ninajua Mungu alifukuza roho za uzito. Tukakamata neno katika Mambo ya Nyakati sura 4 mstari wa 8 na wa 9. Tukamkuta mwanaume mmoja anaitwa Yabes, maana yake uchungu, mtu aliyeona maisha mazito, alitokana uchungu mtumbu ya mama yake. Yabes alikomala na uchungu sana, fika mtu wa kuwaza akasema lazima hii uchungu iishi. Kuna maisha haiwezi isha kama ukiizoea na ukiitika. Kuna vingine tutafanya ako revolution, tunakatala hii haiko yetu. Mungu irushi na mbingu zitairushi. Kuna jambo lenye na usisikie sau udeme yamo ulibaki yamo. Yabesi akafanya maombi, akafanya maombi maine. Ombi lake la kwanza akasema, Mungu ukinibariki. Sema Mungu unibariki. Takia aliye pembeni yako baraka. Mwambie Mungu akubariki. Unajua kama ile ni maombi. Ombeaneni ninyi ili mpate. Mwambie tena Mungu akubariki. Simkaze mkono, mwambie Mungu akubariki. Situmie neno la unabii useme Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu anajua ataziongoza, lakini Mungu amubariki. Ombi lake la pili akaomba kwamba e Mungu ukinipanulia mipaka. Amen. Mimi naogopa usiangushe mwenzako. Fanya hivi. Si Mungu akufanyie vile, Mungu akupanulie. Kia tu hivi. Mungu atupanulie. Mungu atupanulie. Nani awezaye kutupanulia mipaka? Ni Mungu tu. Kazi ya watu ni kutitilia mipaka, kazi ya Yesu ni kutuvunjia mipaka. Biblia inasema alikamata uadui uliokuwa kati ya sisi na Mungu akauvunja, akatupatia laissez passer, laissez aller. Tunakuwa mdunia, tunaingia na mbinguni kwa Baba. Yesu akuvunjie mipaka. Na yeye hauloteke vya mbinguni. Maraba magharibi ya leo na wewe ndio ulote vya mbinguni. Miaka 10 mkanisa hauyasikiaka sauti ya Mungu. Mbingu zikupanulie mipaka, uanze kusikia antenne de communication inawekwa. Mbingu ziko zinakwambia fanya hili, usifanye hili. Vile ndio wenzetu manabii walitembea, wako wanatembea msauti ya Mungu. Mbingu zilishafunguka zikawaachia njia. Ilikuwa ombi ya Yabesi. Ya tatu, unipanulie. Mungu akipanulia jamaa mipaka, na mtoto wa mwisho anageukaka kuwa tajiri. Na mwe hakukuwa na kazi, Mungu anaifungulaka tu. Na ule mwenye bako wanasema marabo huyu mmoja anaswata anageuka shindikanya. Mbingu zilizofungula mipaka zinaendaka ziko zinamtafuta kwenye alipotelea. Yenye iko mbingu zinamramase. Kama mbingu zikifungula mipaka zinafanyaka jinsi ulikuwa jana inageuka tofauti kesho. Mbingu zilifungula mipaka. Ombi la tatu la Yabes njoo lile. Ombi la nne akamwambia Mungu hivi, ukiniondolea mateso yangu yote. Si Mungu akuondolee mateso. Haya mateso ilishakuwa adresi ya Wakristo.
Mungu atuhurumie, atuhurumie kabisa, atupatie na sisi siku za kucheka, siku za faraja. Mungu akasikia ombi lake, Mungu akamupa. Tulisema kulikuwa sababu tatu zenye zilituma Mungu anamupa. Sababu ya kwanza ni kwamba alijua ya kwamba Mungu yuko, akatumia imani. Ambia aliye pembeni yako, Mungu anakuwaka. Baraka si za mmoja, zinapashwa kutambala. Kama haziyatambala haziendi. Kama mbingu ziko zinagawanya, kama Mungu iko anagawanya baraka, analeta hizi baraka. Hakuwake na baraka sushe moya tu, anakuwaka na vingine, lakini viko mreserve, watu haviko banaviona. Akitafuta watu wabarikiwe, anaanzia hapa. Kusudi upate ya pili, upane kwanza hii. Hivi unaipana, ingine itaingia mikono yako. Na wewe pane hapa. Hatapokea mbili, atapokea ingine. Kadiri ziko zinaenda vile, utakutana hii yenye ilikuwa pale ndio ilishakuwa pale, lakini hapa kulishakuwa ingine. Alafu yenye inakuyaka hapa haikuwake sawa njoo kidogo, inakuyaka njoo ya mingi, sababu le panier circule. Mungu akufanyie panier kufike yako. Neema ya Kristo itembee hivi, iko inaongeza na mafuta na baraka na ujazi na hekima na mafunuo na hata makarama za Roho. Mungu anazigabulaka na njoo zile kizazi hadi kizazi. Mungu akusaidie baraka zisikuishie hapo. Kama zingali zinakuishia hapo haziadema, lazima zinatembea. Kama ingekuwa kirefu tungetupa na kule, zinazunguruka hivi, kisha unaanza ona ule naye anaanza pata. Njoo wakati yenye Yesu anapewa mikate mitano na samaki wawili ili agabulie watu 5,000. Alisema tu hivi, muwaketishe watu. Les gens posés. Hapana baifi, hapana bagushamula. Mungu anapendaka be banaikala bapokee baraka zao poa, banaikala wanazingoja. Mungu ameziahidi pa Philadelphia ziko za mingi, penye banarukarukaka hawatazipata, be banaikala zitawafikia.
Amen.
Alishatoa, wikale tu, wikale hapo, magharibi uko hapo, asubuhi uko hapo, na uko nasema nafukuza zile roho. Mungu akamuona iko na esprit de partage. Maana kuwa na esprit de partage Mungu anampatiaka. Bwana anajua vitafika na kwa ule mwenye hana nguvu. Bwana asifiwe. Mungu akuongezee esprit de partage na uikale. Sasa kwa wanaikala ningezani kwamba sababu walikuwa sa 50 sa 50 50 sa 50 sa, ndio jinsi bali waikalisha kile kikundi che kilikuwa kule na waza, na walikuwa na njaa ya siku tatu, wangekuwa wanaanza kusema mbyawera kwa bana karua ziwine za samaki zibiri na mikati itano karua biwine mumoya angefanya hivi kike huyu njo niingie, kumbe na vitamfikako, kumbe na vitamkifu. Mungu akawaambia muwaikalishe. Mungu asaidie kanisa la Philadelphia liikale. Wapendwa, hayo ndiyo maombi Mungu alituambia. Ya kwanza akatuambia tusambaze roho za mipaka, tuvuke mipaka. Ya pili Mungu akatuambia tusambaze roho za kuchelewa, vyako viko vinafika avec retard. Ya tatu Mungu akatuambia tukemee pepo za roho za makosa, ndio ya nne. Ya tatu roho za hasara. Hasara ndio nini? Kuomba omba. We biko vinaombaka tu, wengine wanaevoli, wewe vinaomba, we zako zinaliwa, we yako projet inaharibika. Mungu aondoe ile. Ya nne alituambia tukemee pepo za makosa. Roho ya makosa njoo nini?
Mungu anakupatia njia utapita hamu. Akili za ujinga zinakuambia hapana, wewe usipite hapa, pita yako hapa. Unaona sawa, njoo kwenye kuko mlango wazi, kumbe Mungu hakuacha, haiko baraka. Mungu akupatie neema vyenye vinaweza kuwa vitakuletea baraka, uwe tayari kuvifanya. Batu banakuwa bazito bazito, bakiwa bazito bazito habaingie mwa hii mlango banaingiaka mara moja mwa hii mlango ya makosa. Mungu anakuambia lamuka uombe saa 9 za usiku, unasema hapana, nitaomba saa 11. Je, nini ulikatalia Mungu? Byangekufanyia mwa ile saa hukuvijua. Esprit d'erreur, unapiga swati, Mungu aiondoe. Yenye alituambia ya tano,
Roho ya kushindwa katika mpango wa mpenyo.
roho ya kushindwa kuingia katika mpango wa mpenyo. Shetani iko anatubloke tusipenye, lakini Mungu alishatuambia tupenye. Tukasema alama zenye zinaonyeshaka kama mtu iko na ile roho ya kukosa kupenya ni wakati uko naona unalota unarudia ku village. Kama mtoto yako naonaka unarudia ku village, usinyamazie, ikemee, sababu ni roho yenye iko inakuambia usipenye, usiavance, lakini urekile. Utende tena fanya nini ku village? Unaona tena unakamata kitunga, ulishakitia kumgongo na jembe, tena unaenda kulima. Ulime tena nini? Unaona tena unakamata uko na miti, unaona tena uko na makuni kumgongo, uko unatembea, unaona unafuatwa na mangombe hazikuache, uko naona hauna hata fimbo ya kuzipiga, wewe uko unalalamika unawindwa na maimbwa. Uelewe roho ya mpenyo inakukosa. Shetani iko anatafuta kurudisha maisha ya mbele. Roho ya mavumbini, anasema wewe humuondoa mnyonge mavumbini, humketisha, humuinua, humketisha pamoja na wakuu wako. Mungu ainue mtu mmoja humu leo. Ya saba, roho ya utasi, kutokuzalisha, urashilondesa, haviko vinaongezeka, biko vinakufa tu. Chenye unagusa kako hakiwezi endelea. Roho ya utasi. Mungu asifiwe, mwenye aliondoa kanisa la Philadelphia muroho ya utasi. Mchana nilishituka kuona hii kanisa yote inayala, nilishituka kabisa. Nikasema Mungu we, kanisa la muvillage, la muvillage, batu waonekane wapata hapa fila Nyawera, mafuta mafuta mafuta. Ndio nikasema na mimi nadokoa, mimi nabeba mizeto. Msijali, na mimi nilishakuwa na ile mbegu. Umundu mwira wake umuhembegu. Nilitosha mbegu hapa. Msijali, tuko na mbegu. Bwana asifiwe. Watu wapata pale tena magharibi mnakuya. Si Mungu wangu awabariki. Mchana tulikuwa na somo katika Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 7 tukamalizia wa 8. Kamata sasa wakenda na uendelee.
Tazama,
Maneno yenye iko inaniwinda winda pale.
tazama nakupa walio wa sinagogi ya Shetani.
Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani. Nani anakupa? Anakupa banani? Basinagogi. Attention na ce qu'on appelle sinagogi ya Shetani. Ni kusema sinagogi ya Shetani ni pale kwenye pia wao wanafanyaka rassemblement yabo. Kuna madhabahu ya mashetani na ile ndiyo inafanya vita mu ulimwengu wa roho. Ile njo inakuwaka na maantene de communication. Unaweza toka hapa unahamia Nyawera, ile antene ya Nyawera iko ina communique na antene ya hapa, iko inasema anakuya kule, mumwangalie bien, msimuache. Tulishamtia ako kashe. Kashe yetu ni kwamba asitokake kwenye iko, ashindwe na maisha, vitu vyake viharibike vyote.
Pale ni sinagogi la shetani, ni maantene de communication. Waburega anaweza sema na Wanyantende na banajuana muulimwengu wa roho juu bako na makashe, bako na sura zao zabo peke, lakini mbinguni imesema amekupa nao waingie pembeni yako au waache, mbingu zilishakupatia autorite juu yao. Ile autorite ndio anasema nimekupa hapo. Ujikaze, imani yako ipande juu, usikuwe intimide. Hata kama unaona sura ya mvua ya majiwe inatanyesha, mbingu zitaizuia kwa ajili yako. Kama Mungu anasema anakupa, haiko kusema hautaviishi, utaviona, lakini vyenye amekupa njo neutraliza ya vyenye uko unaona. Sogea tena kidogo.
Wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio,
Pengine ni ba infiltre banaweza jiingiza hata muvitu sawa hivi vya mkutano,
bali wasema uongo.
kumbe wanajifananisha na ndani mbingu ziko zinasema haiko wangu huyu. Nilisoma Biblia ikaniambia penye Mungu amekubali alishabatia eko kashe. Mkristo aliye imara iko ako kashe yake ya damu ya Yesu. Tuko kashe. Mbingu zilishatujuia hali yetu, Yesu akabandika kashe.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako
Sikia, mbingu zinaposaidia Philadelphia zikamwambia hivi, nitabaacha bakuonekanie kama vile wanaweza kukushitula, lakini kumbe nilishashusha baingie chini ya miguu yako. Kuingia chini ya miguu yako ndio kusema nini? Maana yake basi kupandie yulu, wewe ubakanyage na mapiti yako. Ndio maana tunakanyagaka na milonge na haitatuzuru.
na kujua ya kuwa nimekupenda.
Watajua ya kuwa mimi nakupenda. Ni ese yenye watafanya, lakini mbingu ziko zinawazuia.
10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
10. Vye vitafanya ufikie pale ni kushika neno la kusubiri, maana yake uningoje. Tulisema roho ya makosa ilizuia mwenzetu asingoje mpango wa Mungu, akafanya yake mpango. Mfalme nani ule? Sauli.
mimi nami nitakulinda
Kuona unaningoja, haubabaike, haupupepupe, na mimi nitakulinda.
toke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijia.
Ya kujaribiwa,
Utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote,
ya kuharibiwa. Maana yake kuna saa zenye zinakuwaka za maharibifu, lakini weye utazipita emo. Njoo imigezi tuko tunaona, lakini mbingu zinachunga nyumba za waamini. Njoo hii mioto yenye tuko naona, lakini Mungu anasema mimi nakuwekea ulinzi.
uwajaribu wote wakao juu ya nchi.
Ni kalamite na inajaribu wote walio juu ya uso wa nchi, lakini uendelee.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho,
Sikia, kama haungoji Yesu hawezi kukawia, lakini anasema acha upesi.
asije mtu akatwaa taji yako.
Ujikaze kulisha kuwa taji. Kwa nini niko natafuta pale nyuma?
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu,
Lili. Mungu akufanye nguzo mwa hii kanisa.
Amen.
Mungu akufanye nguzo, na mimi Mungu anifanye nguzo. Mungu akikufanya nguzo, vyote vya kuluma ili umalizike havimo.
Amen.
wala hatatoka humo tena kabisa.
Mungu akusaidie. Si Mungu akufanye nguzo ya hili kanisa lake. Bihararabe vitoke kushoto na kuume, mbingu zilishakufanya nguzo. Kuna nguzo zingine ni nguzo za maombi ya kanisa. Kuna nguzo zingine ni nguzo za mashauri.
Kuna nguzo zingine ni nguzo za nyimbo. Kuna nguzo nyingine ni nguzo za matendo ya ufadhili. Mungu anakuweka mkanisa na anakuambia wewe ndio sponsor wa hili kanisa, anakufanya nguzo. Kuna nguzo mbalimbali na zile nguzo zote zinahitajika mkanisa. Mungu akufanye nguzo moja wapo ya kanisa, akupatie kipawa chenye kitavuta wengine walio nje waingie kwa ajili ya kipawa chako. Mungu akufanye nguzo.
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu.
Juu ya nguzo Mungu ataandika jina la Mungu wetu. Sikia, mwiko asema ni Yesu. Iko anajitapia Mungu. Iko anasema utakapokuwa umeshinda chenye nitafanya, nitakufanya nguzo katika nyumba yangu, na nitakamata jina la Mungu wangu. Sikia, kukamata jina la Mungu wangu ni kitu inamaanisha nini? Ni kusema kama anakamata kutabia za uungu, anazikondola zote, anakuya anazikamata, anakupakala haso. Mwana kuona asikuone wewe, aone mwali ya moto. Mwana kuona aone simba wa kabila la Yuda. Mwana kuona uko na mshitula na uko na mchoma, ingalao ni wewe mtu kama yeye, lakini anaanza kuona madimension za ajabu. Kwa ndugu yangu, lakini alikuwa wa magendo magendo, wa njia za giza giza. Siku moja nikamwambia unipe miti yenye nitafanya amo luba ku village. Akaniambia upite kulupango yangu ukati. Nikamwambia nikuye kesho. Akaniambia hapana, kesho sitakuwa pale. Nikamwambia ndio, alafu kama hauko njoo siwezi kata. Akashituka. Akasema ukiona vyangu. Na mimi nikamwambia uko na nini? Wewe ndio uko na vya mingi kuliko mie. Tena akashituka. Nikamuuliza mbona shituka mara mbili? Aseme ndiyo kweli, sababu wewe ndio uko na Mungu. Kumbe alishaniloga akachoka. Siku moja akanilogea mtoto, mtoto akapata tu ama iko mshida. Mungu akaniambia, je, nitakuonyesha mwenye alifanya vile. Nakamata hii yenye ilikuwa kwa yeye, mimi nairukisha mumwake. Mungu akaikamata meme semeni wangu akapona, ule wake Mungu akatupa yenye yeye hakufanya dejour. Kuna vye uko navyo. Hobiba biko balishabiona, maadui walishaona kama na wewe orabantiantia ata tuko mkartier balishaona. Banajiulizaka munalalamikiani ni mwa ile kanisa iko sawa, mule ndio mnatosha bufumu. Useme ndiyo, mule mnakuwa hirizi za ajabu. Bakikusema huko mchawi usikatale, tunakuwa wachawi na zaidi ya wachawi, sababu tuliye naye njoo iko yulu ya wachawi wote. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Ulimaliza?
Na jina la mji wa Mungu wangu,
Na jina la mji wa Mungu wangu, maana yake Yerusalemu, hata
Yerusalemu mpya ushukao toka mbinguni, kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe jipya.
toka mbinguni kwa Mungu wangu, ndiyo Amen.
Amen.
Nilifuata hii neno ya kusema kupewa jina jipya, nikaifuata mu Ufunuo sura yake ya 2 mstari wa 17, namo ikanishangaza. Ikasema kama Mungu lazima atupatie manouvelle identité. Mungu hata kuacha vile watu wanakuonaka, atakupatia jina lenye liko juu sana. Lingine nalo aseme ataliandika juu yako. Cha ajabu lile ni jina halitasomewa na kila mtu, we peke utalijua. Mungu akupe secret de ta vie. Maisha yako iwe na siri. Sikia, na wewe usishindwe kujua siri ya maisha yako. Ikiwa siri ya maisha yako Mungu anaiwekea mutoaji, uendelee kutoa. Ikiwa siri ya maisha yako Mungu anaiwekea mwa hii nyimbo, bakia mwa hii nyimbo, Mungu atakubarikia mwa ile nyimbo. Siku moja kanisa yetu ya Karmeli Irambo Kuwa na baba mmoja, bibi yake alikuwa haingie mkanisa, akamwombea kuwa shemasi. Wakafanya maombi ya washemasi. Ile siku mvula ikanyesha ya ajabu, ikazuia wengine wote wasiingie. Akafanya ushujaa, akaingia. Mlikuwa baridi ya ajabu. Akasema sitarudia kwangu, hivi wenzetu hawafiki na kesho. Kisha akasema hivi, kuona wenzetu wote walikosa baraka zenye ulikuwa unatuandalia leo, zote za wenzetu ziwe zangu. Kumbe mbingu zinaitika. Mbingu zikampatia tu bidii, kila 5 aingie kukanisa apige kengele, po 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 po, tunakuya shiboti. Atolive ulikuwa mmakesha, haungelamuka upige kengele, hayaikuya kuipiga. Kumbe ni zamu ya Mungu. Alikuwa anatumika kuleta, walikuwa wanawapatia $5 kama mshahara, ndio mshahara yake ile. Siku moja tukasikia anatuambia aseme Mungu ni wa ajabu. Aseme Mungu ananitendea vitu vyenye siwezi kuelewa. Aseme niko na mshahara kungambo ya leta $5, lakini mtoto wangu mmoja anamaliza lisansi, mwingine yuko mlango. Mungu anakufanyia akupatia amo lako jina, ukishindwa kujua utabakia nyuma, na kumbe Mungu alishakupatia jina haukulielewa. Tuko maombi ya uamsho sana Karmeli Ramu, tunaomba makesha, maombi kwenda milimani. Nilikuwa pasteur chargé wa maombi, mwenzetu Guillaume alikuwa chargé na intercession, tunatumika naye. Tuko tunaomba sana, miujiza iko inafanyika ya ajabu. Ushaona mama mwenye hana kizazi, bali kitosha kwa munganga, ana concevoir. Tulimuona kana concevoir. Tuko tu maombi hivi. Mungu akasema ba mama wenye habana watoto bakuya hapa. Na alisha tuwaambie kama vile ndio shida. Maraba naye akachomoka. Sasa alichomoka, mimi nikasikia boga. Huyo naye anakuya. Kumbe boga wetu hauzuie Mungu asitende. Sasa alikuya tu akaingia pale. Tukaomba sababu ni mbingu zilisema. Nikasikia boga sababu mimi ndio Mungu aliambia. Maraba hii mambo mazito hii. Cha ajabu wote walikuwa kenda. Yenjo alikamata wa kwanza akakuya kuniambia, papa, nishakuwa mjamzito. Unajua nilimwambia shona. Ushone. Usiviseme mpaka vyote vijifunue. Chambie Mungu alishafanya ikaingia pale. Lakini haiko pale ndio nilitasema. Vyenye Mungu alikupatia jina usishindwe kuvijua. Mungu iko hapa kwa ajili ya watu wenye alishapatia jina. Ujielewe tu. Wakati yenye tuko tunaomba vile, mwenzetu mmoja akakuwa anakuya, tulikuwa kunjia kabisa, mawese zetu zote ziko zina yala uchafu na basoda na banani, anapiga tu hii mlango hivi, akisha kamatika anajiingilia tu na hata angalia na naenda. Ule mwenzetu akawa anakoropa mara mbili kujuma siku ya maombi. Akimaliza kukoropa anatengeneza maraba, kanisa ikamuuzia beshi na arrosoir, akabiendelesha siku za kutosha, akabiendelesha, akabiendelesha. Akimaliza kutengeneza vile anaingia sema mniombee na mimi namaliza kazi. Tunamuombea, tunaenda, tunamuombea, tunaenda siku za kutosha. Kumbe Mungu alishampatilia amo jina. Siku moja tuko maombi tukasikia Mungu anasema hivi, mimi nataka inua mmoja wenu, mimi nataka mbariki gari. Badi tulirukia mimi na mwenzetu Guillaume shiba maombi za nguvu tukairukia.
Yangu ile, mwenzetu na yangu ile. Kumbe mwenye jina ni mpanguza wese. Tuko maombi tunasikia mwenzetu anatuambia sema Mungu alinibariki. Ile ahadi alisemaka kwetu mimi ndio aliifanyia, ilishaanza, alishanipatia moto. Usikie jinsi mtu anakazaka mjina lake. Kazi hakuiacha. Moto iko ina circulate kafanya sawa 2 semaines, 3 semaines, mwizi akaiiba na mpaka hakuiona tena. Kajiuliza njoo nini? Kumbe Mungu anaondoa la kwanza kusudi atie la pili. Nyuma kidogo tukasikia seme kuliko nipate ile moto Mungu alishanipa gari. Bwana alishakuwa magari magari tu. Ile jina yenye Mungu alimubandika mumpanguza wese, Mungu amekupatia baraka mwa hii kupanguza wese. Kama Mungu amekupa jina usilisikilie haya. Tumika kwa moyo, tumika bila kuangalia pembeni. Akusemaye aseme, lakini uko mjina lako. Identité yako egali payema yako. Mungu analipaka njoo kazi, alipe jina. Ukiingia tu mwa ile identité yako, uifanyie bile, ujijue amo, Mungu atakuletea baraka. Amen. Pia wengine hawafanyi, wao vifanye. Pia wengine hawajali, wao vijali. Usikie tu Mungu anasema nini na wewe. Mungu alibariki neno lake kwako na kwangu.